Wajumbe hawa na viongozi wenzangu kwa kushirikiana na waheshimiwa madiwani, Busokelo ijayo ya mwaka 2025 itabadilika zaidi kwa kushirikiana na wewe pamoja na chama ngazi ya wilaya. Pale umeona ni sehemu tu kwamba hujachukua muda mrefu kufika hapa. Haya ni matunda ya viongozi wenzangu kwa kushirikiana sisi sote. Nikukaribishe sana Busokelo. Busokelo ni salama, na mimi pamoja na waheshimiwa viongozi ngazi ya wilaya, mwenyekiti wa chama, sekretariati yake yote, waheshimiwa madiwani, nipo kwenye ziara ya kuimarisha chama, lakini kuwapongeza wajumbe. Huwa nakutana na halmashauri kuu za kata zote, na hata leo asubuhi nilipofika nilikuwa na wenzangu kutoka kata ya Lwangwa, japo tumeenda haraka haraka, lakini baadaye tutaenda kata ya Kabula, hatimaye Mpata, na kesho ziara yangu namalizia kwa kukutana na kata za Lupata, amini kata ya Luteba, Isange pamoja na Mpombo. Naamini wajumbe mna hiyo taarifa, si ndio? Ndio. Na mojawapo ya maeneo ambayo tunazungumza sana katika eneo lile ni utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi kwa miaka hii miwili ambayo kwayo Chama cha Mapinduzi kimeaminiwa, na ni mambo mengi sana yamefanyika, na hawa ni mashahidi. Na katika hayo yaliyokwisha kufanyika na mipango mingine ya serikali kwamba tunakwenda kufanya nini kwa kipindi ambacho kimebaki. Sisi kwetu wana Busokelo ni mambo makubwa haya mawili. Mambo makubwa mawili. La kwanza walisema barabara kwa kiwango cha lami. La kwanza ni barabara kutoka Katumba, Lwangwa, Mbambo, Tukuyu. Ninayo heshima na furaha kwamba hadi sasa kilomita zaidi ya 30 ni lami, na wewe umeshuhudia na inapitika. Lakini kilomita zingine zilizobaki 56 zimekwisha kutangazwa, na ndani ya mwezi huu tunategemea kumpata mkandarasi kama sio mwezi wa tatu, hususan kuanzia Katumba iende Suma, iende bonde la Mwakaleli na iunganishe Lupaso kwa maana ya Lwangwa. Hicho kipande cha kwanza, loti moja. Lakini loti ya pili ni kutoka London, kwa maana ukivuka daraja la Mbaka, sijajua utapita njia gani, lakini utaona tuna daraja letu zuri sana la Mbaka na kwenda mpaka Tukuyu, eneo la Katuso. Ni Katuso panaitwa eh? Sawa sawa. Kwa hiyo tunaamini Busokelo kabla 2025 kwa swala la barabara ya lami tutakuwa tumefanya vizuri sana. Lakini zaidi ya yote, kwa wale wanaotoka bonde la Mwakaleli, kuna milima inayoitwa Livingstone. Milima ile ni milima ambayo ni miteremko mikali sana na ni majirani zetu kwenda Makete. Lakini kwa kipindi hiki ile milima imeshushwa na tutaendelea kuboresha barabara zile, kwa sababu asilimia kubwa sana wananchi wa Busokelo, kabla hatujaboresha huduma za afya katika hospitali yetu ya wilaya na Itete, walikuwa wanakwenda kutibiwa Ikonda. Lakini ikiwa pamoja na fursa za kiutalii, walikuwa wanatumia umbali wa zaidi ya kilomita 200 na lakini kwa barabara ile ambayo tumeipasua pale ni kilomita 9 tu kwenda hifadhi ya Kitulo. Makofi mengi sana kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa shughuli za kitalii zitaongezeka, zitaboreshwa. Lakini jambo lingine la pili, nimezungumza barabara. Najua tuna maeneo mengi, kuna maji, kuna vituo vya afya, siwezi kuzungumza kwa sababu ni vingi vimetengenezwa. Hospitali ya wilaya iko hapo ya kisasa bora kabisa. Lakini jambo la pili, wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, kwa kushirikiana na mwenyekiti wetu wa wilaya pamoja na wewe pamoja na viongozi wa kitaifa, wana Chama cha Mapinduzi wanatamani Busokelo iwe na ofisi ya kichama kwa maana ya mwenyekiti, katibu na sekretarieti yake yote, si ndio ndugu zangu? Sasa ili tufikie huko, lazima tuanze kufanya maandalizi ya kufikia huko. Barua zilishakwenda ngazi ya taifa, tulifuatilia, lakini inahitaji pia bidii zaidi. Kwa maana kwanza tuanze kujenga hata nyumba za watumishi hao ambao tunategemea waje. Unajua ukimwambia mtu unatamani kitu fulani, maanake mazingira tu tumesha yaandaa, si ndio jamani? Si ndio? Ndio. Sasa kwa maana hiyo tutaanza ujenzi wa ofisi ya mtendaji ambaye atakuwa ndio katibu wa wilaya kwa kuanzia. Na mimi natamani leo useme neno na mimi niseme neno ili angalau tuanze na hatua, maana moja ongeza moja ni mbili. CCM oye! CCM oye! Maana tukishaanza tayari tutakuwa na nguvu ya kusukuma msukumo mwingineo.
Na huo ndio mwanzo pia katika vikao vyetu vya halmashauri vya baraza. Waheshimiwa madiwani, ninyi ni mashahidi kwamba tunatamani pia kiserikali Busokelo iwe wilaya kiserikali, kwa maanake kiserikali pamoja na kichama. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo hii ya kiserikali yenyewe ina mkondo wake, tayari tulishaanza utaratibu, na kipindi hiki ni kipindi cha mapendekezo kwa taifa lote. Baadhi ya maeneo wanagawa majimbo, baadhi ya maeneo wanapendekeza kama hivi ambavyo sisi tunatamani tupendekeze kiserikali.